Hello, mambo vipi? Ni MicmacSports360 once again kwa siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2023, Jumatano tulivu kabisa, nikiwa hapa nikikuletea tips za bure kabisa kwa siku nyingine ya leo. Habari njema ni kuwa kwa siku ya kesho na kuendelea nitakuwa na session tofauti tofauti, kuanzia session mbili kwenda mbele. Yaani nitakuwa na video zaidi ya moja kwa siku moja. Nitakuwa nikitoa mkeka wa mixer kama hivi wa odds wa machaguo tofauti tofauti. Pia nitakuwa na mkeka wa over 1, nitakuwa na mkeka wa over 2, nitakuwa na mkeka wa correct score, nitakuwa na mkeka wa ngumu kumeza. Pia nitakuwa na mkeka wa jamvi la wiki. Kwa hiyo usikose na subscribe kwenye chaneli yetu hii, kwa sababu kuna mambo makubwa yanakuja, na kuanzia kesho kutakuwa na game nyingi sana, hasa kwa siku ya kesho wa michezo ya kimataifa itaendelea. Nisiwe na maneno mengi, nianze na game zangu 10 za siku ya leo ambazo nimekuletea hapa. Game ya kwanza nilionayo ni Pineto atakuwa uwanjani leo. Game hii nimeicheza over 1.5, lakini pia unaweza kuicheza double chance, yani mtu yoyote ashinde, lakini kwangu mimi nimeicheza over 1.5. Game ya pili ni Girona dhidi ya Milan. Hii ni ligi ya wanawake huko nchini Italy, itaendelea leo. Game hii nimeicheza over 1.5, lakini pia ina possible kubwa ya kutoa magoli zaidi ya matatu, kwa hiyo inaweza kutoa over 2.5. Game nyingine ni Sampdoria, hii ni ya wanawake pia nimecheza over 1.5, pia game hii ina possible kubwa ya kutoa magoli mawili kwenda juu au matatu yakatoka, kwa hiyo unaweza ukacheza over 2.5, lakini kwa upande wangu mimi nimecheza over 1.5. Game nyingine Fiorentina ya wanawake pia itakuwa uwanjani. Game hii nimeicheza over 1.5, pia game hii ina possible kubwa ya kutoa magoli matatu, kwa hiyo unaweza kuicheza over 2.5 au kamfuata moja kwa moja Fiorentina awini, japokuwa na odds ndogo. Game nyingine ambayo niko nayo hapa ni Ujerumani under 19 watakuwa uwanjani leo, na game hii nimeicheza over Jerumani ashinde moja kwa moja, japokuwa option nzuri ambayo pia inaweza kutoa ni over 1 na over 2, ina uwezo kutoa goli tatu au zaidi kwenye game hii. Lakini game nyingine ambayo niko nayo hapa, Denmark itakuwa uwanjani pia, Denmark ya chini ya miaka 17 nimeicheza Denmark ashinde moja kwa moja, lakini pia option nyingine ambayo inaweza kutoa ni over 2.5. Game hii inaweza ikatoa magoli matatu au zaidi, kwa hiyo unaweza kuicheza over 1.5 au over 2.5 kama utaona win ya Denmark haitokuwa na odds nyingi. Game nyingine ni Real Madrid ya wanawake leo, UEFA Champions League kwa upande wa wanawake itaendelea. Kwa hiyo Real Madrid ya wanawake watakuwa uwanjani. Game hii nimeicheza Madrid win, japokuwa unaweza kuicheza over 2.5 na ikatoa vizuri, au over 1.5, ni wewe utakavyoona odds zipi zinakuruhusu wewe kuweka pesa yako. Game nyingine pia ni Benfica wanawake atakuwa uwanjani pia kwenye UEFA Champions League. Game hii nimeicheza over 1.5, pia possible kubwa ya kutoa over 2.5 inayo. Na game nyingine pia hapa nilionao mkononi ni Nantes na Red Star. Game hii nimeicheza over 1.5, lakini pia game hii unaweza kuicheza away win au away ashinde au atoe sare, ina possible kubwa ya kutoa. Na game ya mwisho ambayo niko nayo hapa mkononi kwangu ni game ya Rayon Sports atakuwa uwanjani kule nchini Rwanda, ligi ya Rwanda itaendelea. Game hii nimemlinda Rayon Sports ashinde au atoe sare, lakini kwa option nyingine pia unaweza kucheza over 1.5 au kamfuata Rayon Sports ashinde moja kwa moja. Leo ndo game 10 ambazo nilikuwa nazo hapa mkononi kwa siku ya Jumatano. Tukutane siku ya kesho kama nilivyowaambia, siku ya kesho nitakuwa na session tofauti tofauti zaidi ya video moja. Nitakuwa na jamvi la wiki ambalo nitaliandaa kuanzia leo, ambalo litaanza siku ya kesho na kutamatika siku ya Jumapili ama Jumamosi, kwa namna nitakavyozigawa mechi. Na pia nitakuwa na session nyingine ya correct score na session nyingine ambazo ni mtaziona kwa siku ya kesho. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye video hii. Kwa Instagram napatikana kama official MicmacSports360, pia TikTok ile ile jina moja official MicMac 360, na Facebook tuna page inaitwa Micmac Sports, unaweza kutufollow pia, na usisahau kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata video na habari ambazo tunazitoa kupitia chaneli yetu hii.
Pendwa. Na kusii beti kistaarabu. Beti kistaarabu maana yake usitumie hela ya kodi, usitumie hela ya ada, usitumie hela unaodaiwa au uliokopa. Ni beti ni kama burudani, kama burudani zingine. Kwa hiyo beti kistaarabu.